Hali ya ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zote. Ndugu wanahabari, kwa mwaka wa fedha 2021 halmashauri zilipanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 814.96 kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani. Katika kipindi cha Julai 20 hadi Desemba 2020, halmashauri zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 381.27 ambayo ni sawa na asilimia 47 ya makisio ya mwaka. Itakumbukwa kwamba bajeti ya makusanyo ya mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa iliongezeka kutoka shilingi bilioni 765.483 kwa mwaka wa fedha 19/20 hadi shilingi bilioni 814.96 katika mwaka wa fedha 2021. Uchambuzi wa taarifa za mapato ya vyanzo vya halmashauri katika kipindi cha Julai to Desemba 2020 umeonyesha uwepo wa ongezeko la mapato yaliyokusanywa kwa kiasi cha shilingi bilioni 24.5 ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa katika kipindi kama hicho cha Julai to Desemba 2019. Kwa katika kipindi hichi ukilinganisha na kile kipindi cha mwaka jana wakati ninatoa taarifa, kipindi hichi kumeongezeka jumla ya shilingi bilioni 24.5 ambao ni sawa na asilimia 7. Aidha, katika kipindi hiki halmashauri ya wilaya ya Momba imeongeza jitihada katika ukusanyaji wa mapato ukilinganishwa na kipindi kama hicho. Katika kipindi cha Julai to Desemba 2020, halmashauri ya wilaya ya Masasi iliyoko mkoani Mtwara imeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 88 ya makisio yake ya mwaka, na halmashauri ya wilaya ya Kishapu na Longido zimekuwa za mwisho kwa kukusanya chini ya asilimia 20 sio yake. Lakini halmashauri ya Kishapu na halmashauri ya Longido, hizi halmashauri zimekusanya chini ya asilimia 20 ndani ya miezi 6. Katika kuzipima halmashauri zote kwa kigezo cha wingi wa mapato, yani pato ghafi, halmashauri ya manispaa ya Ilala imekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi bilioni 30.67. Kwa hiyo kwa kipindi hichi halmashauri ya Masasi imekusanya kwa wingi wa asilimia, lakini kwa pato ghafi halmashauri iliongoza kati ya halmashauri zote 185 ni halmashauri ya manispaa ya Ilala iliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, halmashauri ya Itilima na halmashauri ya Longido kama nilivyosema awali zilikusanya kidogo, lakini halmashauri ya wilaya ya Itilima ilikusanya mapato kidogo kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi milioni 324.89. Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha miezi 6 halmashauri ya wilaya ya Itilima imekusanya shilingi milioni 324.89. Hali ya ukusanyaji wa mapato wa vyanzo vikuu vya mapato ya ndani. Ndugu wanahabari, vyanzo vikuu vya mapato ya ndani katika halmashauri vinatambuliwa kutokana na asilimia ya uchangiaji wa kila chanzo katika jumla ya mapato yote ya ndani ya halmashauri. Kutokana na uchambuzi wa taarifa ya ukusanyaji wa mapato ya ndani katika kipindi cha Julai to Desemba 2020 imebainika kuwa vyanzo vikuu vya mapato ya ndani ya halmashauri ni ushuru wa huduma, yani service levy, ushuru wa mazao, yani produce cess, ushuru wa leseni za biashara na mapato yanayotokana na uchangiaji wa huduma za afya, yani user fee.